Naitwa Jamali Lisuma, ni kaimu afisa michezo wa mkoa wa Lindi. Kimsingi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ya tarehe 30 ambayo tumeanza mashindano haya kutafuta timu ya mkoa wa Lindi ambayo itatuwakilisha kwenye mashindano yale ya kitaifa mkoani Iringa. Kimsingi vijana wako vizuri, wana ari. Kuna michezo kadhaa ambayo tayari tumeshaifanya asubuhi, kwa maana ya mchezo wa riadha tayari katika hatua za awali, kwa maana mbio zote zimeshafanyika, kwa maana mita 100, 1000 mpaka 1500, lakini pia kwa maana ya mitupo, kwa maana ya kurusha tufe pamoja na kisahani. Tumebakiza kurusha mkuki, lakini pia na miruko ya chini na juu. Kimsingi pia michezo hii kwa maana hizi ball games ndo kama mnavyoona zinaendelea, kwa maana ya mchezo wa volleyball, handball na netball. Hiyo ndo michezo ambayo inaendelea kwa siku hii ya leo kama ratiba ambavyo pia inatuonyesha, japo kuna michezo mingine pia tutaifanya kwa siku ya kesho. Michezo sahihi kabisa ambayo tunaenda kushindania katika mashindano haya ya kitaifa ni mchezo wa riadha, mchezo wa mpira wa miguu, netball, handball, volleyball pamoja na mpira wa kengere ambao tunafahamika kama goalball. Hiyo ndo michezo ambayo itaenda kushindaniwa pamoja na fani za ndani kwa maana ya ngoma na kizazi kipya, mziki wa kizazi kipya.
Upande wa shule ya msingi vipi, upande wa michezo kama table tennis na labda michezo ile ya sanaa kama bao na draft vipi kama mkoa?
Hii michezo kimsingi ipo, lakini kutokana na miongozo na viongozi ambao wametupa maelekezo, kwa maana kwa msimu wa 27 28 ndio hii michezo tutaiunganisha katika mashindano hayo ya kitaifa. Lakini kwa mwaka huu michezo ambayo nimekueleza ndio michezo ambayo itashindaniwa.
Sasa wito wako ni upi sasa kuelekea kesho katika hatua hiyo ya kufunga katika mashindano? Safari hii mmepanga kuwa na idadi ya vijana wangapi ambao mtasafiri nao kuelekea Iringa?
Wito wangu kwanza ni kwa wakazi wa mkoa wa Lindi, hasa manispaa ambako mashindano haya yanafanyika, kujitokeza kwa wingi kama ambavyo unaona leo mwitikio umekuwa mzuri, lakini pia tunahamasisha kwamba kesho ndo sehemu kubwa zitachezwa fainali pia. Kwa hiyo ninawaomba wadau mbalimbali ambao wanapenda hasa soka la vijana wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuwasapoti vijana hasa ambao wanapatikana katika viunga hivi vya manispaa ya Lindi. Lakini pia kesho itakuwa ni siku kubwa sana kwa maana ya zile shamra shamra sasa za ufunguzi. Kama unavyofahamu viongozi wetu walikuwa kwenye tuzo zitafanyika kesho, lakini pia michezo pia hapa itakuwa inaendelea kama ratiba vile ambavyo imepangwa.
Kwa jina naitwa Hafidhi Ismail Karongo. Ni mdau wa michezo hapa Lindi na nimekuja hapa kushuhudia hii michezo ya UMITASHUMTA ambayo inaendelea hapa katika viwanja vya Ilulu kutafuta timu ya mkoa ambayo itaenda kuwakilisha mkoa wa Lindi katika mashindano yanayofanyika taifa. Mashindano ya mwaka huu nimeona kwenye mpira wa miguu mechi ya kwanza ambayo nimeishuhudia na sasa hivi nashuhudia mechi ya pili. Manispaa hapa wanacheza na Ruangwa. Kwa kweli kuna mwamko mkubwa sasa hivi tofauti na mwaka jana. Vipaji nimeona ni vikubwa, vipaji vingi. Kama kutakuwa na userious wa walimu kuchagua vizuri wachezaji wakakombaini vizuri, mimi na imani kubwa sana watakuwa na timu nzuri sana ya mpira wa miguu ya UMITASHUMTA. Na kama mwaka jana walifanya vizuri, walifikia hatua ya kufika hata robo fainali, na endapo maandalizi haya yakawekezwa vizuri, wakachagua vijana wote ambao wanaonekana katika ubora wao, wakachukuliwa katika ile hali ya wao kwenda kuwakilisha mkoa vizuri, mimi naamini kabisa mwaka huu mkoa wa Lindi tutafanya vizuri sana, kwa sababu kuna vijana wengi wazuri. Unaona timu ya Ruangwa wana vijana wengi wazuri, wameandaliwa vizuri. Vijana wa manispaa wameandaliwa, kambi zilikuwa kwa muda mrefu. Nimeona Kilwa, shida kubwa ambayo inaiona ambayo inaweza ikaja kukwamisha timu kuto kufanya vizuri au kule ambako wanaenda ni namna ya uchaguaji. Mara nyingi mimi nilikuwa na uzoefu, mara nyingi walimu wanaangalia sana, huyu anatoka kwangu, huyu wa kwangu lazima aende, huyu achukuliwe, huyu asiende, kwa sababu yani watu hapa wapo kwenye ushindani, nani wilaya gani itatoa wachezaji wengi, ndicho ambacho kilichokuwepo. Lakini kama wataondoa zile tofauti za kusema wilaya yangu itoe wachezaji wengi na kuangalia wale wenye ubora tu, ukachagua timu iliyokuwa mzuri, mimi naamini watafanya vizuri na tutakuwa na timu mzuri sana ya mpira wa miguu kwa upande wa wavulana.
Mwitikio na uonaje wa vijana hasa kwa upande wa mpira wa wanaume, tofauti kidogo huko wa msimu na msimu uliopita?
Uitikio ni mkubwa kwa sababu kwanza vijana wengi wanagundua sasa hivi kuwa michezo ni ajira. Kwa hiyo wao kuanzia huku wakiwa wadogo wanaamini kabisa mpaka kufikia kipindi ambacho tayari wanajitambua zaidi ndipo ambapo watapata fursa. Lakini katika hali yao hii ya udogo wanafahamu fika kuwa yawezekana wakienda taifa wakachaguliwa, lakini pia yawezekana hata hapa hapa mkoani kuna academy mbalimbali zipo hapa, wakawachagua wakaenda kwenye zile academy. Mwitikio nimeona ni mkubwa na wachezaji wa kila wilaya wana ari, lakini pia niwapongeze wakurugenzi wa kila halmashauri, lakini maafisa elimu wa kila halmashauri wamewaandaa vijana wao vizuri, vijana wanapendeza. Hakuna manispaa ambayo, hakuna halmashauri ambayo imekuja hapa vijana wao hawajapendeza. Maandalizi yanaonekana yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze katika hili, lakini pia niwapongeze ofisi ya afisa elimu mkoa kwa namna ambavyo wameratibu mashindano, na imani kubwa sana watafanya vizuri sana, na niwatakie sana kila laheri hawa vijana ambao wote watachaguliwa. Na hii sasa ifanye sasa wale watu wa pembeni, wadau wa michezo, kuendelea kuwasupport na kuja katika viwanja hivi kuangalia vipaji. Lakini mwamko, ndugu yangu, ni mwamko mkubwa sana ambao nimeona mwaka huu tofauti na mwaka jana.